Bila shaka tunafahamu wote kile ambacho kinaendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na Chadema, ambapo Mapinduzi wamemchukua Msigwa ambapo amehama chama, na juzi hapa alikuwa anazungumza na waandishi wa habari na alizungumza mambo mengi. Sasa jipya ambalo limeendelea ni pamoja na kauli yake ambayo aliisema, nimeona watu wengi wanaijadili sana na wanasema ni kwa nini Peter Msigwa amekuwa mara kadhaa akiendelea kuisema sana Chadema, hasa mwenyekiti wa chama hicho. Yeye amedai kwamba Chadema haifai kuchukua dola kwa sababu ya uongozi wa Mbowe. Hiki ndicho ambacho amekisema hivi karibuni Msigwa, na unaambiwa Chadema wanatakiwa kufanya, na nukuu kile sasa ambacho amekisema. Anasema Chadema wanatakiwa kufanya mageuzi kwenye chama chao. Ninafikiri chama cha siasa sio ndoa ya Kikatoliki, kwamba ukishakuwa kwenye chama cha siasa ama chama fulani lazima ufe nacho, kwa sababu mwisho wa siku ni majukwaa ya kuleta maendeleo kwenye jamii, kutegemeana na itikadi kama itabadilika na sio msahafu. Kwa hiyo kwa nini nikae mahali ambapo nadanganywa, nachukiwa kikawaida, ninatumika, sithaminiwi? Hawana sababu ya kufanya hivyo. Kama wanaweza wafanye mabadiliko kwenye chama, lakini kiukweli kabisa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakiko fiti kuchukua dola kwa sasa kwa sababu ya uongozi mbovu wa Freeman Mbowe na hakiko katika mpangilio. Huyo ni mchungaji Msigwa ambapo alizungumza kwenye moja kati ya chama ambapo alikuwa akizungumza kwenye chama cha CCM ambao waliandaa na yeye alizungumzia hilo. Lakini pia huyu aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, Peter Msigwa akizungumza hivi karibuni kupitia mtandao wake wa Clubhouse. Okay, kumbe ni mtandao wake wa Clubhouse. Kwa hiyo hili limeleta tafaruku kidogo, na nimeona watu wengi sana wamecomment, hasa kutokana na yeye kuendelea kumsema sana mwenyekiti Freeman Mbowe. Kwa mfano hapa amediriki kusema kabisa kwamba chama hakifai kuchukua dola kwa sababu ya uongozi wa Mbowe. Nimeona watu wengi pia wanahoji kwamba huenda kuna mambo ambayo yanaendelea kati ya Msigwa na Mbowe yalitokea na ikawa ndio sababu ya yeye kutimka, lakini wengi wakitaja pia sababu ya yeye kukosa uongozi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini yeye mwenyewe hapa amenukuliwa akisema kwamba chama akimthamini, akioni thamani yake, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu yeye kuendelea ndani ya chama hicho. Nataka nikusomee baadhi tu ya comment usikie wadau wanasemaje juu ya hiki ambacho amekisema. Peter Msigwa anasema ya ulishawahi sema hivyo pia. Anasema Msigwa kalewa apokonywe maiki. Eti kalewa apokonywe maiki, sawa. Anasema mbona mnampaisha sana huyu jamaa? Jamaa anaona kama wanavyoendelea kumzungumza kila siku ni kama wanampaisha. Anasema huna jipya, we pandikiza, ongea yote, lakini mwisho wa siku umeacha ugali ukamega samadi. CCM inanuka ufisadi, rushwa, utekaji na umaskini kwa wananchi wake. Jamaa amecomment hivyo akiweka na picha ya Peter Msigwa ambayo inasema hivi: mimi Peter Msigwa niwe mpole kwako wewe, nilishindwa kuwa mpole kwa Godfather wako, niwe mpole kwa kiswasadu wewe. You can't be serious. Ulipita nchi nzima unatukana na kudharau watu, leo unataka uonewe huruma, pambana na hali yako. Hii walikuwa wakibishana na Humphrey Polepole kipindi hicho. Humphrey Polepole naye akaja akamjibu hapo, Godfather wangu hayati John Pombe Magufuli alikulipia faini, mimi nilikuja kukutoa magereza kwa makubaliano kuwa pandikizi kwenye chama cha Mbowe. Wewe ulikuwa kwa ajili ya kukusanya taarifa tu, sasa unajifanya unao sauti ya kubweka kalagabaho. Sasa kupitia hii conversation itakupa pia kitu kingine kwamba Humphrey Polepole anajaribu kusema kwamba Peter Msigwa yeye alikuwa anatumika tu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na hakuwa mwanachama wa chama hicho, kwa sababu anasema kuna kipindi Magufuli alimlipia faini, lakini hata yeye anasema aliagizwa kwenda kumtoa magereza kwa makubaliano ya pandikizi ya chama cha Mbowe.
Na anasema ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kukusanya taarifa tu. Inawezekana pia majibizano haya ambayo anajibizana kutokana na kile ambacho kimetokea hivi sasa. Huyu hapa anasema hemu mpumzisheni huyu baba ise, sauti yenyewe automatical ilishakuaga, mnataka mzidi kumkausha. Kwani kila mtu akihama Chadema lazima afike anapoenda amshambulie fem? Anasema mti wenye matunda ndio hurushiwa mawe. Tuna uhakika Chadema ingekuwa hovyo CCM wasingelamba galasha watumie kurusha mawe. Jamaa amecomment hivyo, anasema huyu tapeli kila siku Chadema Chadema Chadema. Yani watu kama wamemchoka sasa Peter Msigwa kuisema Chadema kila siku. Anasema au unitaka kuwa wewe ndio mwenyekiti? Anasema mchungaji ana lomo, lomo sana. Anasema njaa mbaya sana ndugu. Hebu na nyinyi msituchoshe na stori za Petro hapo kila siku. Okay. Anasema naona posta una special mission na target the one the fame. Anyway, kazi kazi, ili mradi mkono unaenda kinywani. Jamaa amecomment hivyo, anasema sasa alifanya nini alivyokuwa Chadema? Watu wanaongea sana, sio watu wa kuamini, uwezo wao ni mdogo, nguvu ipo kwenye kuongea tu. Mchungaji, mbona unadai vitu ambavyo kawaida wanaume huwa hatudai? Okay. Anasema kila ikikaribia uchaguzi lazima kuna kibaraka mmoja anatoka upande huu anakwenda upande huu na kuanza kusema alipotoka. Anasema uongozi mbovu kwa maana hii, tuthibitishie basi ili tukuamini. Huo mpangilio ni upi? Elewa umma huku ulipo, kwani hutumiki? Anasema kuthaminiwa kwa maana ipi? Lakini ukijaribu kuangalia hoja ya huyu jamaa zote anamwataki Mbowe tu. Ndo hapo ambapo watu wengi wanajiuliza kwa nini Msigwa amekuwa akimwataki sana mwenyekiti. Mchungaji cha uongo, bila Mbowe nani alikujua wewe? Mbena mshamba, bila Mbowe ungefika hapo? Jamaa amecomment hivyo, anasema huyu kaondoka Chadema lakini bado yuko busy kuisemea, na ndio kukosa sera, amesahau yupo chama dola na wanafunzi wanakaa chini, huduma mbovu za afya azizungumzie. Anasema huyu hana neno lingine zaidi ya Chadema na Mbowe, anatafuta kupata donge CCM, hakuna la ziada. Anasema polepole kamwaga mchele du. Anasema mchungaji, hauna sera za kushawishi upate kitengo huku, maana kila nikiona ulichozungumza ni Mbowe Chadema, hausemi umekwenda kufanya nini ama unafanya nini ili kuongezea pale walipofanya ulipokuwa huku. Wanasiasa ni janga la taifa letu. Comment ni nyingi sana kwa kweli kuhusiana na hiki ambacho amekisema, na umeona pia maoni ya wadau hapo wakizungumzia. Kwa upande wako